Mambo vipi mdau wa Kusini Icon? Sasa mzigo unaanzia moja kwa moja kwa hao wanandoa wapya wawili, Omasilu pamoja na mumewe anaitwa Sayuni. Na leo ndo siku yao ya ndoa, na leo ndo usiku wao wa kwanza wa ndoa yao. Ni watu ambao walikuwa wanapendana sana, kwa maana wamevumiliana kipindi chote hiko. Kila mtu hakutaka kushiriki na mwenzie, wakapanga wasubiri mpaka siku yao ya ndoa. Na leo ndo ile siku ambayo walikuwa wanaisubiri kwa muda mrefu. Na leo sasa ndo wakawa na mpango wa kujaribu kushiriki kwa pamoja. Lakini kila wakijaribu, mambo yanaonekana yanaendea magumu sana kwa upande wao. Mwisho wakakata tamaa, ikabidi wapige story tu. Lakini wakasema wataendelea kujaribu na kujaribu na kujaribu mpaka pale watakapokuja kufanikiwa. Kwa maana mchizi alikuwa kila akiiweka ngoma haizami. Mida asubuhi mchizi yuko zake bafuni anapiga zake mswaki na nini. Omasilu akaingia chooni na akawa anashusha mzigo. Lakini mchizi akashindwa kuvumilia akasepa. Bidada akamwambia hukutakiwa kuondoka, lakini mchizi akamwambia haina shida. Sasa Omasilu akaenda hadi kwa mashoga zake kuzungumza nao. Mashoga zake wakawa wanampongeza sana shoga yake kwa kuwa amefanikiwa kuolewa na mtu ambaye alikuwa anapendana naye sana. Na wakawa wanamsifia kwamba mapenzi yanampendeza sana bidada. Na bidada akawa anawaambia mashoga zake kwamba tayari walishafanikiwa kuseksi pamoja. Wakawa wanampongeza sana, akamwambia anaonekana vizuri sana baada ya kufanya hilo jambo, anavutia. Lakini kiuhalisia mimi na wewe ndo tunajua kwamba hakuna kilichotokea kwenye usiku wao wa kwanza wa ndoa. Mida usiku bidada anaingia Google, ana Google kwamba mabikira ambao hawakuweza kufanya seksi kwenye siku yao ya kwanza ya ndoa. Anapitia pitia na nini ili aweze kupata maujuzi ili ashiriki jambo, lakini kila wakijaribu ndo hivyo wanafeli. Ikabidi wapeane tu moyo kwamba ipo siku watakuja kufanikiwa. Na bidada leo akawa ameenda hadi kanisani kumlilia Mungu wake kwamba alimwambia asubiri mpaka muda mwafaka utakapofika. Na yeye akaamua kusubiri, amesubiri sana mpaka amefanikiwa kufunga ndoa na mwanaume wa maisha yake. Lakini kila akijaribu kuliendea tendo ngoma inafeli. Kwa nini? Anaogopa sana na anatamani sana kuliendea hilo tendo. Alimuomba sana Mungu wake amsaidie, amtie nguvu ili aweze kuliendea hilo tendo. Sasa bidada leo yuko na mume wake usiku wanapiga stories hapa na pale, wanashauriana na nini vitu vya kufanya ili waweze kuliendea tendo. Na mwisho mchizi akaja na suggestion wajaribu kutafuta namna nyingine ambayo itawapa wao stimu na waweze kushiriki hilo tendo. Ndipo wakaamua kupoa usiku, wakaamua kuweka video za wakubwa. Sasa wakiwa wanaendelea kutazama zile video, bidada akanyanyuka akasema hakuna chochote kinachoendelea, ni bora waombe tu, waombe kwa Mwenyezi Mungu atawajalia. Lakini mchizi akasema afadhali hapa tunaweza tukapata chochote kitu na tukaweza kufanikisha jambo letu. Lakini Omasilu yeye alikuwa hataki kabisa, hataki kuendelea kuangalia video za wakubwa. Yeye anaamini katika kumuomba Mungu na Mungu atawajalia. Ila mchizi anamwambia kwamba wakitazama huenda watapata chochote kitu na mambo yatakuwa sawa. Sasa leo Omasilu akaenda kukutana na mashoga zake na ikabidi wafungukie ukweli kwamba hawajafanikiwa kufanya chochote tangu siku yao ya kwanza ya ndoa. Mashoga zake wakawa wanamuuliza kwa sababu gani hawajafanya. Ila bidada akawa anawaelezea kwamba kila wakijaribu mambo yanafeli. Sijui shida ni nini. Ndipo akamshauri arudi nyumbani azungumze na mpenzi wake waweze kuliendea hilo tendo. Sasa akiwa amerudi nyumbani amemuita sana mpenzi wake na akafungua mlango akamkuta mchizi yuko bafuni anaangalia video za wakubwa. Bidada akabidi atoke nje, amefula kinoma, amekasirika. Mchizi akamfuata mkewe na akawa anazungumza, ile bidada akawa anamwambia anamchiti na wanawake wengine. Yule ni nani ambaye alikuwa anamwangalia kwenye simu yake? Lakini mchizi akajitetea hakuna chochote. Yeye ndo mwanamke pekee ambaye anampenda kwenye maisha yake. Hajawahi kumchiti na hajafikiria kumchiti. Ndo kitu cha thamani pekee ambacho yuko nacho kwenye maisha yake ni yeye mkewe. Na mwisho bidada akawa amemuelewa mume wake. Leo bidada yuko zake bafuni anajikagua kagua hapa na kule na nini, ikabidi achukue kioo akajitazama chini, akasema anataka kuona hiyo sehemu ambayo ngoma inabidi iende iingie. Changamoto kweli. Ina maana ajui kama kuna sehemu ngoma inaenda inaingia. Kidogo mlango ukagongwa na akaletewa mzigo kutoka kwa marafiki zake. Na aliandikiwa kimemo na rafiki yake G, amemwandikia kwamba wanawake huwa wanaenda mbele, atumie alafu atamshukuru baadaye. Sasa baada ya kwenda kufungua bahasha yake ambayo ameletewa zawadi, alichokutana nacho ni dildo. Dildo nadhani tunaifahamu. Wadada wa mjini pia wanaifahamu ile dildo. Ni chombo fulani hivi ambacho wadada wengi huwa wanakitumia kwa ajili ya kujiridhisha wao wenyewe kwenye tendo. Ni kama hicho ambacho amekishika mkononi.
Ikabidi ampigie video call shoga yake amuoneshe na nini, akawa amemwambia kwamba yeye hajui namna ya kukitumia na anaogopa kukitumia. Lakini ikabidi aanze kukiwasha na nini, akawa anachekea namna ambavyo kinafanya kazi. Na ndipo akaenda chumbani mwenyewe akaanza kukijaribia. Alijisikia furaha na akawa anacheka. Mumewe akampigia simu akazungumza naye huku anaendelea kuitumia ile dildo. Lakini kilichotokea hapo, bidada ni alikuwa anapiga ukunga tu, baby baby baby. Mchizi akarudi nyumbani spidi spidi. Baada ya kufika nyumbani akamkuta bidada amelala na pembeni kuna dildo. Mchizi alifurahi kinoma, akamuuliza ulikuwa unajaribu kujiridhisha mwenyewe, umejisikiaje? Bidada akamwambia amejisikia vizuri sana, hasa pale ambapo alikuwa anasikia na sauti ya mume wake alipokuwa anaongea. Na ndipo akakubaliana leo waweze kujaribu lile jambo. Na baada ya kujaribu, mambo yakatiki, wazungu kama wote, shangwe na vigelegele. Na leo akamfuata mkewe akamwambia kwamba wataendelea kujaribu na kujaribu mpaka mwisho wa siku watapata experience na watatafuta njia yao ya kuliendea swala hilo. Kwa hiyo siwe na wasiwasi, kwenye kila kitu kuna kujifunza na kuna kupatia na kukosa. Kwa hiyo watapambana mpaka kila kitu kitaenda sawa. Na wakawa wametoka out, wanapiga stories za hapa na pale na nini. Maisha yanaendelea. Sasa kama ilivyo ada, mwanafunzi akifundishwa kitu akijua atataka kuendelea kupractice na kupractice ili aendelee kuwa bora milele. Ndicho ambacho kilitokea kwa mchizi na mkewe. Mida ya usiku wanapasha na nini, maisha mengine yanaendelea. Na mchizi leo katoka zake bafuni akakutana na mkewe. Bidada ikabidi apige goti na akamwambia mchizi anataka kuimba kwenye maiki. Mchizi ikabidi ashangae tu na kufurahia, na bidada akaimba kwenye microphone. Baada hapo bidada akaenda kanisani kumshukuru Mungu wake kwa kile ambacho amemtendea. Hatimaye ameweza kuliendea lile tendo. Bidada alikuwa na furaha sana na kumshukuru sana Mungu. Bidada alikuwa mwenye furaha sana na kumshukuru sana Mungu wake. Amemtoa uoga na kumpa moyo wa ujasiri na kuweza kulifanikisha swala ambalo muda wote walikuwa wanapambana kuweza kulifanikisha yeye na mume wake. Hatimaye limefanikiwa. Baada hapo bidada akaenda kwa mashoga zake baa na akawaambia kwamba jambo limefanikiwa. Ana furaha sana. Wakawa wana enjoy kinoma noma. Na mwisho wa siku mchizi akatokea akamchukua mke wake mabusu na nini mbele ya mashoga zake. Wanafurahia maisha. Hadi hapo ndo nimeumaliza huu mzigo wa kuitwa My Body God's Temple. Niandikie umeonaje huu mzigo? Umejifunza nini kupitia huu mzigo? Mimi naitwa Majis Junior. Till next time. Ciao.